Hapa kumwakilisha mwenyekiti wa bodi ambaye alipata dharura kidogo. Sasa mimi natokea taasisi ya PASS, ni meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Nimetumika kwenye kampuni hii kama mshauri wa mambo mbalimbali, kwa at least nina insight kadhaa za kampuni. Kwa hiyo nikasema basi nipate hii nafasi. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Mbeya ambaye amewakilishwa na rasi msaidizi Mheshimiwa Madito, Mheshimiwa Baba Askofu, viongozi wa serikali, taasisi mbalimbali zilizopo hapa, wataalamu wa sekta ya kilimo, taasisi za fedha, wafanyakazi wa Halo Mkulima. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya tukio hili muhimu na la kihistoria. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yake makubwa na ya kitaifa kuja kutusikiliza na kushiriki tukio hili adhimu la ufunguzi wa shughuli za Halo Mkulima. Pia natoa shukrani kwa makundi mbalimbali kuja kushuhudia tukio hili muhimu na wafanyakazi wote wa Halo Mkulima kwa maandalizi haya mazuri tunaweza kuyaona hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halo Mkulima ni kampuni ya Kitanzania iliyosajiliwa na Mamlaka ya Usajili wa Makampuni BRELA na kupewa namba ya usajili 17749978, na kwa sasa makao makuu ya kampuni yako jengo la Stanbic floor ya 3 jijini Mbeya, ambapo ndipo hapa tulipo leo. Kampuni inatarajiwa kuanza shughuli zake leo baada ya ufunguzi. Kwa mgeni rasmi ukishatufungulia tu, naamini shughuli zinaanza moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira mahususi ya kuanzishwa kwa kampuni ya Halo Mkulima ni kutatua changamoto zinazowakumba wakulima katika kutekeleza kilimo bora. Baadhi ya changamoto zinazowakumba wakulima ni pamoja kutokufikiwa kwa pembejeo mahali walipo, kutokuwa na taarifa sahihi za namna gani mkulima ataongeza mtaji kupitia taasisi za fedha, kutokupata vifaa na teknolojia bora ya kilimo, upungufu wa taasisi zinazofanya bima za kilimo, kutokupata masoko ya bidhaa za wakulima kwa wakati na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuanza kampuni ya Halo Mkulima itajikita kutatua baadhi ya changamoto kwa njia mbalimbali. Hata hivyo, itakuwa ikiendelea kuongeza bidhaa mbalimbali kwa lengo la kutatua changamoto kadhaa wa kadha. Najua ni ngumu kuzimaliza zote kwa wakati mmoja, lakini kampuni itajitahidi kuweka mchango wake katika kutatua changamoto kama ifuatavyo. Kufikiwa kwa pembejeo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na changamoto za wakulima kutokufikishiwa kwa huduma za pembejeo mahali walipo. Hivyo inawalazimu wakulima kutembea umbali mrefu kwenda kununua pembejeo na wakati mwingine kutumia gharama kubwa sana katika kusafirisha pembejeo kutoka pale inaponunuliwa kwenda katika makazi yake. Hii pia inafanya mkulima kukutana na wauzaji wasio waaminifu na kumuuzia pembejeo isiyokuwa na ubora au kupata pembejeo zisizokuwa na mahitaji kwake. Kwa kutatua hili, kampuni ya Halo Mkulima imeamua kupeleka pembejeo mahali wakulima walipo kwa bei ile ile iliyoelekezwa na serikali. Kama tunavyotambua kwamba serikali yetu imekuwa ikimpunguzia mzigo mkulima kwa kumwekea ruzuku. Hivyo katika bei elekezi ya ruzuku iliyotolewa na mamlaka husika, basi itakuwa ikifika kwa mkulima kama inavyotakiwa. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya upatikanaji wa mitaji kupitia taasisi za fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Halo imejipanga kuwaunganisha wakulima na taasisi za fedha ili waweze kupata mikopo ya kuendeleza shughuli zao za kilimo. Ukiangalia kundi lililoalikwa hapa utaona kuna kundi la taasisi za fedha. Kwa kushirikiana na taasisi za fedha zilizopo na zilizokuwepo hapa, tutakuwa na uwezo wa kuwafikia wakulima na kuwaongezea mitaji. Natambua kwamba ni vigumu kwa taasisi za fedha kuweza kufika mitaa kwa mitaa na kuwakusanya wakulima. Tuwahakikishie tu taasisi za fedha kwamba taasisi ya Halo Mkulima itaweza kukusanya taarifa mbalimbali na kuzichakata kulingana na miongozo ya benki husika.
Saidi Juma Madito, katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia natambua kwamba leo mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi aliyekuwa anatakiwa aje hapa ni katibu tawala wetu wa mkoa wetu wa Mbeya, lakini yuko na majukumu mengine, akanielekeza basi nifike mimi kwa nafasi ya kwangu, kwa sababu pia naongea na watu ambao tunafanya nao kazi kila siku. Basi akanitaka nifike kwa ajili ya kuja kufikisha salamu zake na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka leo hii tunapokuja kuzindua Hii ofisi yenu. Na nipende kutambua nafasi za viongozi mbalimbali ambao wamealikwa hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo hii, ikiwa ni tukio muhimu na la kihistoria. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Halo Mkulima Limited kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la uzinduzi wa kampuni hii na ofisi hii ambayo ni nzuri sana. Tulipokuwa tunapandisha ngazi hapa, nilikuwa nasema bwana, mmeweka historia, na mimi tangu nije mkoa huu wa Mbeya kwa mara yangu ya kwanza kupandisha ngazi kwenye jengo hili. Kwa hiyo na mimi nimeweka historia ya kipekee. Halo Mkulima ni mfano bora wa jinsi ambavyo wenzetu wameamua kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta hii ya kilimo, na hususan kwa kuwasaidia wakulima kama mlivyojinasibu hapa kwenye vipengele ambavyo mtahusika navyo. Nami kama msimamizi wa sekta ya kilimo nawapongeza sana kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia wakulima ili waweze kufikia ndoto yao ya mafanikio yaliyo bora zaidi kwa kujiongezea chakula, usalama wa chakula pamoja na kipato. Lakini muhimu ni kile ambacho mmekisema pia kwamba nyie mtahusika kama kampuni kuchangia nafasi kubwa katika maendeleo ya kilimo kuzingatia huduma ambazo mmeziainisha hapa. Hili ni jambo la kushukuru sana. Sisi kama wakulima muda mwingine huwa tunazalisha, lakini tunapozalisha sehemu ambayo huwa tunakwaya sana ziko sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni uongezaji thamani ya kile ambacho tumekizalisha. Sasa ni waombeni hapa mlipokuwa mnajinasibu na kuelezea, sijaona component ya kusaidia uongezaji wa thamani ya mazao yetu. Twendeni kwenye mnyororo mzima wa value chain ya wakulima wanachozalisha. Na eneo la pili ambalo tunalo sisi ambalo nimeshukuru sana mmeliaddress vizuri ni swala la masoko. Wakulima wa kwetu muda mwingine wanapozalisha sometimes hawana taarifa sahihi apeleke wapi na kwa nani na kwa bei gani. Sasa hiyo imekuwa ikiwavunja moyo sana wakulima. Lakini kwa sababu nyie mmesema mtaunganisha na masoko, sisi kama serikali tuwapongezeni sana kwa jitihada hizi ambazo mmezisema, na nyie kama mawakala kwa sababu mtafanya kazi pia na taasisi za kifedha na watu wengineo, basi tunaona kwamba itakuwa ni juhudi nzuri sana katika kumkomboa mkulima huu. Nimefurahishwa pia kuona kwamba Halo Mkulima Limited imejipanga vizuri, si tu kwa kutoa huduma ambazo ni bora zaidi, bali pia zile ambazo zinatakiwa na wakulima. Naamini katika mchakato wa kuanzisha kampuni hii mlipita kule mkaona shida hasa za wakulima ni nini, na ndicho kilichowasukuma leo hii kuja na kitu ambacho sasa tunaona kwamba ni mwelekeo wetu kama sekta ya kilimo, tunaenda kuchangia hiki kwenye kuwasaidia wakulima hawa. Na muhimu kwa sababu pia mmeshirikisha makampuni pamoja na taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha pamoja na mamlaka zingine, basi naamini kwamba kuna swala la compliance ambalo mmelizingatia sana, na hili nawapongezeni sana, hongereni sana.